Mpaka sasa Arusha iko shwari, na kesho tarehe 1 siku ya Mei Mosi tutatangaza kwamba katika mji salama Tanzania namba 1 ni Arusha. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wote na wageni wajue, wakitaka kwenda kwenye jiji ambalo ni salama na lenye hali ya hewa nzuri katika nchi hii, wawaze kwanza Arusha. Tuna kila sababu ya kuwa na kila aina ya mgeni, kwa sababu mazingira sasa yanazidi kuboreshwa chini ya rais wetu mpendwa. Mheshimiwa Waziri, nimepewa nafasi ya kutoa salamu, lakini uniruhusu nichomekee mambo machache tu. La kwanza, kumshukuru Rais kwa kukupa wewe nafasi ya kuwa waziri wetu wa mipango, uchumi na uwekezaji. Unastahili nafasi hiyo kwa sababu wewe ni brain kati ya brain tulizonazo katika nchi yetu ya Tanzania. Si tu kwa sababu ya taaluma yako, lakini uthubutu wako wa kutazama mambo nje ya boksi na kuona namna gani tunaweza tukasukuma gurudumu na kufikia hatua ya kuleta mafanikio kwa watu wote. Nakumbuka tarehe 18 mwezi huu tulipokutana Dodoma kwenye siku ya kuzindua mpango wa dira, ukusanyaji wa maoni ya awamu inayofuata, tulipata nafasi ya kuteta nawe pamoja na katibu mkuu, na tukakubaliana kwamba lazima tuanze, pamoja na changamoto na maandalizi ya Mei Mosi na nini, lakini tunasema lazima tuanze. Na sasa huu ni mwanzo mzuri kuwapata watu takriban ya 400 wanakuja kwenye ukumbi na kuja kusikiliza maelekezo, mawazo na michango kuelekea kwenye kuimarisha uwekezaji katika mkoa wetu. Hii ni dalili njema, naomba nikupongeze na kukushukuru sana, na nikutie moyo tu ya kwamba wewe utaenda kila wizara, kwa kuwa utakuwa ni wizara mtambuka. Kwa mfano, moja ya ajenda yangu baada ya kukupongeza ni kukuomba ndani ya muda mfupi Arusha tunahitaji kuwa na investment center, sio jengo moja. Kuna tofauti kati ya jengo moja na investment center. Jengo moja ni kama lile nililikuta pale Namanga. Nimeenda pale Namanga kukagua, nikakuta pale ni jengo moja. Kweli utawakuta uhamiaji, utawakuta TRA, utawakuta watu wa mifugo, utawakuta, lakini unakuta agency ziko 19, ila unatakiwa kupita kwenye agency moja moja. Yaani wanachokupunguzia tu ni nauli. Sasa sisi tunataka Arusha hapa hii one stop center, tunataka mwekezaji akija kwenye mkoa wetu wa Arusha ndani ya siku moja ana certificate yake ya uwekezaji. Akisha upload taarifa zake kwenye system, inasoma kwa kila department na kila mtu anaweka, kama hana pingamizi ni approve, approve, approve. Ndani ya masaa 12 anaondoka na certificate yake. Pale niliona nikawauliza, dakika ngapi mtu anatumia kuvuka Namanga? Katika agency 19 nilikuja kugundua anatumia zaidi ya masaa 3. Na bahati mbaya wengine nikakuta hata skana hatuna. Kwa wenzetu upande wa pili wanaskani mizigo yao, lakini sisi inabidi aende mtu mmoja mmoja aanze kutoa kwenye container au kwenye gari kuhesabu, au ulisema una pisi ngapi kadhaa, au ulisema una pisi ngapi kadhaa. Hii ina attract rushwa, inakatisha tamaa wafanyabiashara, na mwisho wa siku tunatumia muda wao vibaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba leo, kwa sababu uko kwenye mkoa huu wa kwangu na mimi ndio mkuu wako wa mkoa, kabla hujaondoka tuambie lini tunakuwa na one stop center Arusha. Na hii itakuwa ni corridor yote, maana yake mtu akija Manyara, akiwa yuko Kilimanjaro, akiwa yuko Arusha, ana uwezo. Na sisi tutapata wageni wengi sana, ili hao watalii sio tu waishie kuona vivutio, tuwaonyeshe pia mazingira mazuri ya kuwekeza, na wakiwekeza itakuwa jambo jema. Mheshimiwa Waziri, la pili ni rai vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa kweli usalama ni namba moja katika mkoa wetu, na sisi tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anafanya shughuli zake bila kuhofia usalama katika mkoa wetu. Watalii wanatembea, na hatutaki uwe mji wa kulala, uwe ni mji wa starehe, watu wanafanya shughuli zao Kupitia hizo starehe kuna pesa inaingia katika mkoa wetu. Nimekaa na vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama, tumefanya mkutano mzuri, tumeweka mikakati mizuri na tumekubaliana ya kwamba tunataka mji usiku uwake taa kila kona ya viunga vya jiji la Arusha. Tunataka kamera zionekane kila kona, na niwajarifu tu ndugu zangu mbele ya Mheshimiwa Waziri mgeni wetu rasmi pamoja na waziri wetu wa maliasili ya kwamba tayari hivi tunavyoongea kamera zinaendelea kufungwa katika jiji letu la Arusha, na hata leo mtaona kuna watu wanaendelea kufunga taa zaidi ya 200. Tumejipa malengo ifikapo mwezi wa 7 tuhakikisha kwamba jiji la Arusha ndio linaongoza kwa kuwa na kamera kwa maana ya smart city, taa na watu wanafanya shughuli zao bila kubuguziwa. Kwa hiyo nimeona ni taarifa njema niwapatie wananchi wa Arusha, lakini wakati huo niwapatie viongozi wetu wa wizara ya kwamba hata sisi mkoa hatuko nyuma. Lakini jambo la tatu ambalo tunakimbizana nalo, ambalo sasa Mheshimiwa Waziri pia nalo na mgeni wetu wa heshima ulichukue, wawekezaji wanapojenga hoteli wanatamani barabara ziweze kuwafikia. Barabara zetu Arusha ni mbovu, hazipitiki, na hasa kipindi cha mvua hiki kwa kweli ni aibu. Sasa mwanzoni nilikuwa nataka nimuulize dada yangu Angela, labda wameamua ubovu wa hizi barabara iwe ni sehemu ya kivutio cha utalii. Sasa wao kwa sababu ni wataalamu na ni watafiti, wanaweza akatuambia ya kwamba inawezekana labda wageni wanavyoyumba yumba barabarani, wanavyoingia kwenye madimbwi, kama jambo hili linatuongezea kipato, basi sisi kama mkoa hatutakuwa na hiana kulipigia debe liondoke. Lakini kama jambo hili linaweza kuwa linawakera watalii na sisi wananchi ambao tuna haki ya kuwa na barabara nzuri, basi ninaomba muone umuhimu wa kuona mkoa huu kama mkoa wa kimkakati, muwekeze katika infrastructure ili tuweze kuwa na barabara nzuri zinazoweza kuwahudumia wananchi wote, lakini pia hasa wageni wanaotutembelea. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, nimetutajia hapa kazi nzuri aliyofanya Daktari Samia, tumeingiza almost karibia bilioni 3. Kama tumeweza kuingiza bilioni 3, ukitransform, ukibadilisha ile pesa ukaipeleka kwenye pesa yetu ya Tanzania, tunaongelea trilioni kadhaa. Na mkoa huu wa Arusha ndio unaongoza kwa mkoa wetu ya bara kuingiza pesa za kigeni. Tunaombeni sana, kama mnavyowekeza Dar es Salaam kwenye bandari, mnapanua gati, basi tupeni pesa tujenge barabara nzuri kwenye mkoa wa Arusha. Hilo linapanda kwenye element ya 4. Mmeamua kutuongezea utalii wa michezo. Daktari Samia ametoa pesa zaidi ya bilioni 286 kujenga uwanja wetu ule. Lakini pia hata uwanja wetu wa CCM hapa na wenyewe utaboreshwa. Pale General Tyre pale uwanja utaboreshwa. Katika mkoa wa Arusha kuelekea AFCON tutakuwa na viwanja 5. Tunahitaji viwanja hivyo viweze kuwa na barabara zinazofikika ili wageni hao watakao kuja kujaa, isije kawa viwanja vinakamilika 2027 tunaanza AFCON, alafu kwa watu wanaanza kutindua kujenga nini. Twende vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, utanivumilia, tunayasema haya kwa niaba ya wananchi ili angalau mpate sura na picha halisi tulionayo. Sambamba na hilo, tunashukuru sana Wizara yetu ya Nishati kwa kuweka mkazo mzuri katika ujenzi wa miradi ya umeme, na hatimaye sasa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo hatupati adha na mateso makubwa ya umeme. Ndugu zanguni, nilikaa na watendaji, Mheshimiwa Waziri, nikawaambia kwamba nyinyi mna bahati mbaya. Moja, waziri wenu na naibu waziri mkuu ni mtu ninayemfahamu, ninaweza kuingia nyumbani kwake muda wowote. Kwa hiyo mkinisumbua umeme mkoa wa Arusha, mimi nitamfuata waziri wenu, na kwa sababu waziri wenu namfahamu na Watanzania wengi hawajui, Doto Biteko alikuwa ndo kampeni manager wangu wakati nagombea urais wa vyuo vikuu Tanzania. Kwa hiyo tunajuana vizuri. Nikawaambia watendaji, sitaki kusikia kukatika katika kwa umeme kwenye mkoa wa Arusha. Vinginevyo kabla sija kukunja wewe, nitaenda kwanza kwa waziri wako. Sasa moto utakaoshuka mtaelewa nyinyi wenyewe. Na katika.
Sasa tuna umeme wa kutosha na tumewambia watendaji wahakikisha kwamba umeme lisiwe tatizo tena. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, jambo hilo nitahangaika nalo kwa kuwa najua sio jambo la wizara, itakuwa ni uzembe tu wa watendaji, lakini umeme tutahakikisha tunaupata wa kutosha. Nimalizie ya mwisho Mheshimiwa Waziri, kaka yangu hapa Tiala atakapopata nafasi ya kusema na timu walionayo atatuambia watu wanataka kuwekeza, lakini National Housing wana maeneo, TBA wana maeneo na baadhi ya taasisi zingine. Basi kwenye ile timu yetu yaweze kuainishwa, na kama kuna uwezekano wa kuingia partnership, wawekezaji hawa wajue. Na wengi wangetamani sana kufanya kazi na serikali, hasa kwenye maeneo prime tulionao katikati ya mji. Mmefanya kazi nzuri sana ndugu zetu wa Arusha ACC hapa katika kutujengea ukumbi. Tungeomba pia ule ukumbi uwahi ili tuende kwenye awamu ya tatu ya kuwa mji wa utalii wa mikutano. Kwa mkuu wetu Kassim Majaliwa, tunategemea kumpokea makamu wetu wa Rais Daktari Philip Mpango katika kuelekea maadhimisho yetu ya sikukuu kubwa kabisa duniani ya wafanyakazi. Tumie fursa hii na hadhara hii kwanza kualikeni kesho katika uwanja wetu, na mgeni wetu rasmi tunamtegemea Daktari Samia Suluhu Hassan. Uwepo wenu katika sherehe hii unaongeza tija na thamani katika mchango mkubwa unaotoa wafanyakazi katika taifa letu. Lakini la pili, tunampa heshima rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya katika jiji letu la Arusha kwa kurudisha mikutano na kutupatia nafasi kubwa ya kujenga utalii unaweza kumsaidia mpaka Mlima Mchicha naye kupata faida kubwa. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, leo usiku tutapiga mafataki ambayo hajawahi kutokea katika jiji letu la Arusha. Na tumechukua jengo letu la ndugu zetu wa Ngorongoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama hawajakupa taarifa, mimi ndio natoa hapa na ndio kibali kinatoka hivyo hivyo. Tutalindimisha pale kama dakika 10 na tutakuwa na vijana zaidi ya 5,000 usiku wa leo, tukiwa na mkesha wa kuelekea sikukuu ya wafanyakazi. Watu watachoma nyama pale, tutakuwa na kila aina ya burudani. Kwa hiyo kwa wale ambao bado ni vijana kama mimi, ninaomba niwakaribishe. Lakini kwa kuwa kizazi hiki hakuna tofauti kati ya wazee na vijana kwenye baadhi ya mambo, basi naomba pia niwakaribishe. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.